Bwana shemeji, nilitamani sana tufanye sherehe fulani kubwa. Na baadhi ya ndugu zangu nimewalika kutoka mjini, kina Chichi, kina Sibi, lazima waje kwa pamoja tusherekee hii shughuli.
Komando, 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 mwambie mimi ndo kipenzi komando. Komando, komando.
Eneni. Eneni. Eneni baba. Eneni. Oi, oi, eneni. Sasa hapo sio sehemu salama. Unaona visiki hivi? Unavyojitupa hivyo unavyogaragara, kimekuchoma inakuwaje?
Oi, wanakufa.
Eh? Wanakufa.
Komando, komando, komando. Mwambie mimi ndo kipenzi komando.
Maskini, yani zimeruka kabisa eneni. Da. Sasa hebu njoo nisikilize. Nisikilize eneni. Njoo twende nyumbani. Hey, Tamara, Tamara. Afadhali njoo Tamara unisaidie.
Kuna nini mzee Mshindo?
Huyu hapa katoroka, tumkamate tumrudishe nyumbani.
Eni?
Maswali ya nini si uje bwana? Njoo, njoo. Njoo Tamara. Njoo tusaidiane.
Kuna nini?
Huyu katoroka kule, sasa tulikuwa tumrudishe. Sasa tutamkamataje? Sasa wewe sikiliza. Wewe mnyonge akilema huko mimi tunamkamata.
Eni. Hebu njoo. Eni.
Leta kamba, leta kamba. Kamba.
Ni baka! Ni baka ukule, ni baka.
Mwenye macho aambiwi tazama. Najua kila kitu ulichokifanya kwa mke wangu, ila nakuhakikishia nitalipa kisasi kwa mikono yangu miwili au kwa kudra za Mwenyezi Mungu.
Mwandola, kila tendo utakalolitenda nami nitatenda pia, ijapokuwa sijui unazungumzia nini.
Sawa, ila nakuhakikishia hautaisha umwezi na wewe utatoa machozi kama niliyotoa mimi. Utapoteza kitu cha thamani, utapoteza kile kitu ambacho unakipenda sana. Mimi Mwandola nitakuumiza.
Weye humbanyize kizigo, weye ni mwanamchembe, tenda nkukome. Nikutakie heri, ila usisahau wewe ni kijana wangu, unafata amri zangu. Unajivunia nini?
Hata kwenye sinema mwanafunzi huwa anamzidi ujanja mwalimu na kumuua adui. Nimeiva sasa na ni mkono wa kuume wa mzee Tano. Labda nikwambie kitu kimoja. Kutenda haki kuna njia mbili tu, njia ya maneno na njia ya vitendo. Kwa sababu nimeshindwa kutenda haki kwa njia ya maneno, basi nitatenda kwa njia ya vitendo.
Wewe ni kinyago nilichokichonga mwenyewe. Kaa.
Kamwe huwezi kunitisha. Mambo mpwito mpwito.
Tabibu wa moyo wangu, natamani sana kuwa mke bora wa tabibu hapa Himayani, lakini pia natamani kuzijua dawa nyingi sana. Nimeambiwa kwamba ili niweze kuzijua dawa inabidi nizisome kutoka kwenye kitabu cha siri, na kitabu hicho cha siri unacho wewe tabibu mkuu. Mume wangu, unaonaje ukinisaidia hicho kitabu kusudi niweze kusoma hizo dawa, nipate kujua dawa nyingi zaidi. Ujuzi huu utakuja kuwasaidia watoto wetu. Watakapozaliwa watakuta mama yao ni mbobezi sana wa dawa za kutibu magonjwa mengi zaidi. Tabibu wangu, naomba niweze kusoma hicho kitabu.
Ulimi ni kiungo kidogo, lakini hujivuna majivuno makuu. Chunga sana maneno uyatoayo kwenye kinywa chako. Vitendo hukidhi haja malizawa kuliko maneno. Moyo wako haumaanishi kile unachokizungumza. Unanipenda?
Ndiyo, nakupenda tabibu wangu.
Basi zuia kinywa chako kisivuke mipaka. Usijipe umuhimu usipohitajika. Unajua sifa ya mwanamke kwa mume wake ni ipi?
Ndiyo mume wangu.
Ni ipi?
Malkia Sauda, hivi kwa nini tusingeenda kwanza kudili na jambo letu lile la sherehe ya harusi? Unajua huu msiba unatuchelewesha tu, tunakaa kaa tu hapa.
Wewe, hebu tulia. Kaa kimya.
Takbir!
Leo kibaza.
Mwenyekiti, pamoja na takbiri yako, nakuomba mzuie kwanza ile maiti. Nakuomba uirudishe ndani. Samahani lakini kiongozi, kuna mila na desturi hazijafanyika. Kwa hiyo nakuomba tu nifanye hizo mila afu tutatoa mwili tuupeleke. Nawaomba. Naomba tukaongee kidogo. Twende. Vipi mama?
Natakiwa kukupenda na kukutii siku zote, kuitunza ndoa yangu, lakini pia kumwacha mume wangu afanye maamuzi yake mwenyewe pale anapotaka.
Basi kama unajua hivyo, fanya hayo, lakini usipende kutumia akili ya mtu mwingine kwenye ubongo wako, kwa sababu binadamu ni wabaya.
Nakuja.
Sauda atakuwa ameshtukia huu mchezo.
Mchezo? Mchezo gani?
Siongee naye, naongea mwenyewe.
Bimdashi, naona unajisaulisha wewe. Kwa unacheza mchezo na mtoto mdogo mwenye akili nyingi. Unaita janja janja? Yaani ujanja wa nyani kula hindi bichi? Najua hiyo. Sasa nisikilize kwa makini. Ninachokihitaji ni mwili wa Sara niende nikauzike na sio mgomba. Tunaelewana vizuri? Unanielewa?
Alafu wewe Sauda, unapenda sana kuniharibia mambo yangu.
So ulianza, mimi ndo namaliza hivi. Unaita sanaa kwenye jumba la sanaa? Sisi wenyewe tushaigiza sana. Mama mshazi.
Wewe ndio Sara ninayekutaka, sio mgomba. Huyu mama anajifanya kwamba yeye anazijua shortcut. Kwisha habari yake. Mama Kabichi kwisha. Chinjilia mbali mpumbavu huyu.
Nakuja mama, nakuja